Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu siku hii ya leo ya Jumatatu ya tarehe 28 Julai mwaka 2025. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa wale mashabiki wote ambao mnazidi kujikarambua na kujitolea kunisaidia ili niweze kupata matibabu mazuri kwenye hospitali hapa nchini. Mtazamaji wangu, Rais William Ruto amejaribu kufumbua mbinu kurejesha eneo la Mlima Kenya ambalo limeweza kumkataa ndani ya serikali. Ila habari ambazo ndugu zetu, baba zetu, mama zetu pamoja na dada zetu kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kumpea Ruto hii leo siku ya Jumatatu tarehe 28 ni kwamba wao walikwisha ondoka ndani ya serikali na hawawezi wakarudi. Wakamwambia Bwana Ruto kwamba mlima ikishaamua imeamua. Jinsi ambavyo waliweza kuamua wakamweka Uhuru Kenyatta kando, ndio jinsi ambayo wameweza kuamua watamweka William Ruto kando 2027. Mbona wameweza kutuma ujumbe kama huo? Hii ni baada ya serikali ya Mheshimiwa Ruto kulingana na gazeti la Daily Nation Jumatatu ya tarehe 28 Julai mwaka 2025 kuripoti kwamba Bwana Ruto na wandani wake wameweza kuunda mbinu ambazo watatumia ili kuweza kushinda nyoyo za wapiga kura kutoka eneo la Mlima Kenya. So wananchi kutoka eneo la Mlima Kenya wakaona okay, mnatupangia sisi wapiga kura, si ndio? Tumesema kwamba haturudi ng'o. So kulingana na taarifa hizi zinasema kwamba Bwana Ruto na wandani wake ama Bwana Ruto na wabunge ambao wanaegemea upande wa chama cha UDA kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kuunda mbinu kuweza kuhakikisha kwamba eneo ambalo limeamua kumchukia Bwana Ruto, eneo ambalo limeweza kukataa serikali ya Mheshimiwa Ruto ya Kenya Kwanza, eneo la Mlima Kenya ambalo liko na kura nyingi kabisa, wanalirudisha ama wameunda mbinu kuweza kuhakikisha kwamba wanalirudisha ndani ya serikali tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Naomba uweze kunisikiliza kwa utaratibu kisha nikueleze wananchi wanasema nini. Mbona hawataki kurudi kwa serikali? Mnamo siku ya Jumamosi, wanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya, wale ambao wapo ndani ya serikali, waliweza kuandaa mikutano upande wa Murang'a, Kirinyaga pamoja na Nyeri counties ama county za Murang'a, Kirinyaga pamoja na Nyeri, mahala ambapo waliweza kujigawa kwa vikundi viwili wakiwa na mbinu za kuweza kuhakikisha kwamba wanazima kukataliwa kwa William Ruto eneo hilo ambalo liliweza kumpigia kura nyingi kabisa, asilimia 87 katika uchaguzi wa mwaka 2022. Mambo hayo yote wanayapanga kipindi ambapo Rigathi Gachagua hayuko nchini. Kikundi cha kwanza kitaongozwa naye naibu rais Kithure Kindiki wakiwa pamoja na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah pamoja na waziri wa ICT wa kidijitali William Kabogo. Mahala ambapo kundi lile lingine la pili litaongozwa naye kiongozi wa chama cha Service Party ambaye ni mbunge wa Laikipia East Mwangi Kiunjuri. Kikundi ambacho kinaongozwa na Profesa Kindiki, hiyo hiyo siku ya Jumamosi waliweza kujiunga pamoja katika maeneo ya Kimorori upande wa Maragua constituency, ili kuendeleza yale mambo ya economic empowerment, mahala ambapo walikuwa na Ichung'wah pamoja na Kabogo. Baada ya mkutano wa Kirinyaga, Mwangi Kiunjuri na timu yake waliweza kuwasili upande wa Nyeri County, mahala ambapo waliweza kuandaa tena mkutano wa nyumba pamoja. Waliweza kuandaa mkutano wa nyumba katika hoteli moja. So mwenye ameweza kufichua taarifa hizi ni Mwangi Kiunjuri ambaye ameweza kusema kwamba tumeweza kujipiga msasa wa miaka mitatu ambayo imepita, na tumeweza kugundua kwamba lazima tuweze kuwapembeleza watu wa Mlima Kenya ili wabaki ndani ya serikali. Na akaeleza kwamba tumeweza kuangalia mbona tuliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, tumegundua kwamba Gachagua alikuwa anapaswa kuondolewa. Huyo ni Mwangi Kiunjuri. But Gachagua akizungumza kutoka upande wa Marekani, yeye katika upande wa Marekani mahala ambapo yupo kwenye ziara ya miezi miwili, yeye ameweza kutupilia mbali mikutano hiyo ya William Ruto pamoja na mipango hiyo ya William Ruto kutaka kurejesha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali. Gachagua aliweza kusema kwamba mlima imeweza kuenda na imeenda kabisa. Wewe fanya siasa zako na mimi nikirudi nitafanya siasa zangu na wana Mlima Kenya. Sasa hivi tumeweza kuenda kiwango kingine kama eneo la Mlima Kenya. Tutaunda mrengo pamoja na jamii zingine kuweza kuhakikisha kwamba tunakutoa katika kiti cha urais wewe William Ruto. Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza kutoka upande wa Marekani. Lakini Mwangi Kiunjuri katika mikutano yake, yeye anamlaumu Rigathi Gachagua kwa kuendeleza siasa za kuchochea serikali kwamba ni mbaya na kuendeleza siasa za kuchochea wanamlima Kenya kuondoka ndani ya serikali. Kindiki pamoja na Ichung'wah na Kabogo waliweza kusema kwamba kuanzia sasa hivi kuelekea mbele hawataweza kushambulia mrengo wa upinzani, bali watakuwa wanaeleza wananchi yale yote ambayo mazuri wameweza kufanya. Wacha niweze kukuuliza, ni mazuri gani ambayo hii serikali imeweza kufanya kama sio kutaka kuondoa elimu ya bure, kama sio kuweza kuwateka nyara wananchi wa Kenya, kama sio kuweza kuongezea wananchi ushuru, kama sio kuweza kuwateka nyara vijana, na kama sio kuweza kuwaua vijana, na kama sio kuweza kukopa mikopo ambayo haifanyi kazi? Tuulizane maswali, mpenzi mtazamaji. Kiunjuri yeye anasema kwamba wameweza kugundua kwamba wanahitajika kutembea pale mashinani mpaka kwenye wadi waweze kuzungumza na wananchi, wawapembeleze, wacha msiondoke ndani ya serikali, salia ndani ya serikali, tunawaomba. Lakini mbunge mwingine wa Nyeri Town Bwana Dan Mathenge, yeye alisema kwamba ni vizuri serikali iweze kushughulikia yale matatizo ambayo yanawakumba wananchi, ndiposa kuweza kurahisisha nyoyo za wananchi, kuhakikisha kwamba wanarudi ndani ya serikali. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So kulingana na Bwana Kindiki na mrengo wake akina Ichung'wah, wao wanasema kwamba watakuwa wanazungumza yale mazuri ambayo serikali imefanya. Lakini unajua viongozi wa serikali wamekuwa wakilia, oh, sijui serikali hii haina viongozi ambao wanawaelezea wananchi yale mazuri ambayo William Ruto amefanya, yale mazuri ambayo serikali ya Kenya Kwanza imeweza kufanya. Lakini sasa nashangaa ni mazuri gani haya ambayo wewe kama mbunge utasimama mbele ya wananchi uweze kuambia kwamba serikali imefanya hili na lile, kwa hivyo tunawaomba kura zenu uchaguzi ujao.
msije mkaondoka ndani ya serikali. Mbinu nyingine ambayo Bwana Kindiki aliweza kusema kwamba hawataweza kuwaacha viongozi wa upinzani kama vile Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Eugene Wamalwa pamoja na Daktari Fred Matiang'i, eti kwamba bado wanazidi kuwamezea mate na watafanya kila juhudi kuweza kuhakikisha kwamba wanawarejesha ndani ya serikali. So kulingana na Kindiki, yeye anasema kwamba wanataka kusafisha siasa zao eneo la Mlima Kenya, waache kushambulia mrengo wa upinzani, kwa sababu anasema kwamba wamegundua wakishambulia mrengo wa upinzani, mrengo wa upinzani unazidi kupata umaarufu. Lakini Mwangi Kiunjuri anasema kwamba waendelee kumshambulia Rigathi Gachagua kwa sababu yeye ndiye anazidi kuchochea eneo la Mlima Kenya kuondoka ndani ya serikali. But kwa hizi mbinu zote ambazo wameweza kuleta, eti kwamba wanataka kuweza kuzitumia kurejesha eneo la Mlima Kenya kuelekea kwa serikali, kama vile kuweza kuacha kushambulia mrengo wa upinzani na kuwaeleza ile kazi ambayo wamefanya, pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba wanapita mpaka pale mashinani kwenye eneo wadi kuzungumza na wananchi, kuwaambia uzuri wa serikali, pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba wanawaleta viongozi wa upinzani ndani ya serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba serikali inapata jeki. Viongozi na wananchi kutoka eneo la Mlima Kenya wameambia William Ruto kwamba wewe ni wakati tu unaharibu. Eneo la Mlima Kenya likishaamua limeamua na limekwisha enda. Nimeona Wahome Thuku akimwambia Rais Ruto kwamba haujui wana Mlima Kenya kwamba wakishaamua wameamua na hawarudi nyuma. Kutokana na yale mabaya yote ambayo umeweza kuyafanya, ndio yameweza kufanya wao wameamua na hawatarudi nyuma. Mabaya kama vile kuweza kuwasaliti kisiasa kwa kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, hiyo ndio itafanya waweze kurudi kwa serikali. Mambo kama vile kuweza kununua goons waende kuharibu biashara za Wakikuyu, hiyo ndio itafanya wasirudi ndani ya serikali, kwa sababu wameona kwamba huyu mtu kama anaweza kanunua majangili waende kushambulia biashara, huyu mtu si mzuri. Wameweza kusema kwamba mambo kama vile kuweza kuwateka nyara wananchi, kuwaua wananchi kipindi cha maandamano, kuweza kusema kwamba wananchi wapigwe risasi kwenye miguu, hayo ndiyo mambo ambayo yatafanya wasirudi kwa serikali, kwa sababu hii serikali inaonekana kwamba sio serikali ya kuweza kumtetea mwananchi wa kawaida. Mambo kama vile kuongezwa kwa ushuru, mambo kama vile pesa kutumika vibaya, mambo kama vile ndugu zetu kutoka eneo la Mlima Kenya kuweza kutupwa nje kutoka ndani ya vyeo ndani ya serikali, hiyo ndio itafanya wasirudi ndani ya serikali. And by the way, mbinu nyingine ambayo wamesema kwamba wanataka kuweza kutumia kurejesha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali ni kuweza kumuwinda mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ili kumrejesha ndani ya serikali. Ndindi Nyoro siku za hivi karibuni amekuwa akimshambulia William Ruto vikali sana. So kulingana na Kindiki na Mwangi Kiunjuri, wameweza kufumbua mbinu, wanataka kumuwinda Ndindi Nyoro wamrejeshe ndani ya serikali, wamuondoe upinzani. Na Ndindi Nyoro walikosana na William Ruto baada ya kuweza kumuondoa kwenye cheo chake ambacho alikuwa anashikilia pale bungeni kama mwenyekiti wa kamati ya bajeti. So Ndindi Nyoro akakuja hapa nje akaanza kushambulia serikali, akaonekana kwamba yupo upande wa mrengo upinzani. Hasa wanasiasa hawa wa serikali wanasema kwamba William Ruto ndiye aliweza kufundisha Ndindi Nyoro siasa. Haiwezekani Ndindi Nyoro aweze kutumia siasa ambazo aliweza kufundishwa na mwalimu wake William Ruto kuweza kumshambulia. Kwa hivyo lazima waweze kuhakikisha kwamba wanamrejesha ndani ya serikali. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Wewe unaunga mkono Wana Mlima Kenya ambao wamesema kwamba hata waweze kufufua Dedan Kimathi, hata waweze kufufua Jomo Kenyatta, hata waweze kufufua Mwai Kibaki, hawataweza kurudi ndani ya serikali. Ama wewe unasema kwamba ni wakati sasa Mlima Kenya iweze kurudi ndani ya serikali, wachape kazi na William Ruto? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section, lakini mimi nakwambia hivi, Mlima ikiamua imeamua na hawatarudi.